Kabla hujalala ya kupasa, kuna mambo mawili matatu tuweze kufikiria kwa pamoja. Bila shaka huu ni usiku miongoni mwa usiku nyingine, ni usiku mwanana, usiku mtulivu, usiku ambao wale watu ambao wamesalimishwa na matatizo mbalimbali sasa hivi wanajiandaa kupumzika katika vitanda kama hivi. Kuna wale ambao wametahiniwa na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, sallallahu azza wa jal, awaondolee mitihani yao aliyowatahini na awape kilichokuwa bora kwa wao. Kuna ambao wanafanyiwa maandalizi leo hii ya kuweza kesho panapo majaliwa kwenda katika nyumba zao za milele. Kuna ambao wanapumua leo hii kwa gesi za oxygen pale katika sehemu za hospitalini, sehemu za ICU, Intensive Care Unit, kwa uangalizi maalum. Hawa wote ndugu yangu ni miongoni mwa mambo ambayo natakiwa tumshukuru Mwenyezi Mungu, sawa sawa ni mazuri au ni mabaya. Lakini leo nataka nikuulize, hivi uliwahi siku moja kufikiria kwa nini fulani amekufa? Ulikuwa naye ukizungumza naye katika sehemu mbalimbali. Jana tulikuwa kwa mahala fulani tukizika, juzi tuliondoka tulikuwa kwa jirani yetu mahala fulani, kaka yetu yule wa mtaa wa tatu naye alizikwa miezi miwili iliyopita. Hatuna yakini kesho ni nani, hatuna yakini leo usiku huu ni nani. Yawezekana ni mimi au ni wewe unayenitazama. Yawezekana hata mazungumzo yangu ya usiku huu kabla hatujalala, tafakari ya pamoja hata isikamilike, ikawa ni safari yetu ya kuelekea kwa Allah tabarak wa taala. Naam, kullu man alaiha fani, kila aliyeko katika uso wa dunia ataondoka, itakayobaki atabaki Allah tabaraka wa taala. Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, ni yeye Allah peke yake ndiye atakayebaki katika uso wa dunia. Lakini kuondoka si tatizo. Waliondoka watu wenye majina makubwa ambao tulikuwa nao, walikuwa madaktari bingwa, walikuwa waheshimiwa.